Sherehe zinaendelea, basi ndo mazingira kama haya ambayo tunayashuhudia hapa kwa TV, si ndivyo? Lakini mtu anajitahidi bwana, wenzetu wenye haki za matangazo, kuna wakati anatubariki sana na zile close up shots za nimeona pile za dance ile ya DJ mda ule, na saizi nimeiona hapa nyingine.
Kongole sana. Kongole nyingi kwake. Sema kwetu tulikotoka na tulipo anastahili pongezi.
Mimi nilizingatia tu ile ya yule dancer wa DJ, ile nilizingatia sana.
Mengine brother jaona. Hii ya kuzima taa.
Hii ya kuzima taa afu ziwashe za nani? Kwamba ni
Uwashe tochi na hiyo mianga.
sasa walinichanganya Yanga saa 9 ilikuwa ni dakika 15 eti watu wanaambiwa washe taa.
Alivuruga yule. Sina alitamka kama mara tatu hivi akajishtukia, kumbe bado mchana, akakausha kusema tena.
Alivuruga. Ni jamaa bwana ni mshangaa sana. Saa 9 hivi. Lakini hata aliyekuja nani, hata msanii naye japo kidogo jioni jioni.
So mbaya kitu tofauti. The voice. Naye alitamka tena.
Kidogo ila angalau.
Jioni angalau ilikuwa saa 12 ile. Lakini bado jua lilikuwepo.
Ila ile wa saa 9 ile dakika 10 na hiyo. Au wamekamia sana.
Ndio maana jana nikasema kama kitu mkipanga awali kifanyeni vile vile. Na yani si msiingie kwenye pressure. Yani kama kitu ambacho tulikuwa tukiandaa kwa wiki nzima kifanye hivyo hivyo.
Kifanya vile vile.
Sasa kwa dalili ambazo nimeziona kuna eneo ambalo kidogo ile button ya kupanic walibonyeza.
Kwa hiyo manake tulichokiona leo ama kinachoendelea leo, kuna mazingira ya baadhi yao kwamba wamekamia show, kwamba wamepanic.
Kabisa, kabisa. Na inawezekana kama wasinge
Vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba watu wamepania baada ya Simba Day ama wanataka kuifunika Simba Day?
ya kwenye matukio ambayo wanaenda. Kwa mfano tu la kusema muwashe tochi saa 9, wakati tunajua hata zikiwashwa haziwezi kuonekana kwa sababu lengo la kuwasha tochi maana yake tuone ule mwanga wa tochi peke yake. Sasa ukiwasha saa 9 jua kali utaziona wapi hizo tochi? Hiyo ni kiashiria tosha kwamba wewe umepania, kwa sababu huko nyuma waliotangulia walifanya hivyo. Hii ni dalili mojawapo ambayo imeonyesha hivyo. Kwa hiyo inawezekana wasingeingia kwenye hii, maybe kitu ambacho wamekiandaa kingekuwa ni kizuri zaidi ambacho tu tunakiona leo.
Kwa hiyo kwa hapa hii picha ya saizi baadhi ya taa uwanja Mkapa zimezimwa. Alafu ndo
Zimezima za uwanjani, zimewaka zile kwa saizi zile za upande wa mashabiki. Ile kuna taa za aina mbili, kuna nyingine zinamulika pitch, nyingine zinamulika upande wa huko.
yes.
Kwa hiyo kuna muda zinawaka za kule kwa mashabiki na kuna muda zinazima. Ile za uwanjani zimezima muda wote.
Hapo ukiambiwa washeni simu, taa za simu zenu, pana ng'ombe bwana.
Ndio kama hivyo walivyowasha zinaonekana. Hii sawa sasa.
Ila sio saa 9 na robo.
Sio saa 9. Na kule ni kuvurugwa.
Kule aliharibu script.
Aliharibu. Nakwambia itamka mara tatu, baada hapo akakausha, atakuwa ajishtukia.
Okay, lakini vipi kwa mtizamo wako? Logistics kiujumla kwa Young Africans kwa tukio tangu wameanza mpaka hapa tulipofikia. Msanii ambaye ni main bado hajapanda eh?
Msanii main bado.
Bado eh?
Na wewe ndo anasubiriwa.
Ambaye ni Zuchu. Lakini utambulisho wa wachezaji ndio umefanyika.
Zote of course. Ya for matukio mengi tayari.
Okay, tunasubiri hiyo tuone. Inawezekana kuzimwa huku labda ndo kuingia kwake pia.
Inawezekana ndo mtu anaingia hapo.
Hamwezi jua. Yeah. Tangu tumeanza tulishuhudia utambulisho wa wachezaji, timu ya wanawake, baadhi ya game za kirafiki nini.
Mapema kabisa.
Nini comment yako?
Ya, kuna eneo ambalo wamefanya vizuri zaidi ukiwalinganisha wao wenyewe na tamasha lililopita na la saizi. Kwa mfano moja ya kitu ambacho ni historia kubwa ni kutambulisha timu ya wanawake. Haijawahi kutokea. Wao hawajawahi kutambulisha, wao jirani zao hawajawahi kutambulisha. Hiyo mara ya kwanza wamewatambulisha na ndo wakaenda akacheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo hichi kitu ni kikubwa sana ambacho naamini ni gepo ambalo lilikuwepo kwao, lakini pia lilikuwepo kwa wapinzani wao. Kwa hapa wamewapiga, si nisemeje, lakini back to school kama Wakanda tu.
Kapigwa back to school nani?
Mnyama akapiga back to school.
Mnyama.
Hii kutambulisha maana yake hai kubwa sana hii. Haijaitokea.
Kwenye nini? Au sio kusikia vizuri? Eh?
Kwenye kutambulisha wachezaji wa timu ya wanawake hapa Simba karudishwa shuleni, kapigwa back to school.
Wachezaji. Ndio. Kitu ambacho yeye hakukifanya.
Hakukifanya, hajawahi kukifanya. Lakini mwaka huu Yanga amefanya, japokuwa kwa nyuma hakuwa kufanya, lakini mwaka huu naye amefanya.
Kwa hiyo wameenda na status kwamba ni Young Africa ambayo ndani yake na timu za wanawake.
Yanga ina timu mbili senior.
Kwa hiyo kumbe wote ilibidi hiyo tangazo.
Wote lazima wapewe hadhi sawa na wanashiriki ligi ya level moja, wote ni ligi kuu.
Kitu ambacho Simba hakukifanya juzi.
Hakuna ligi ya mkoa. Hakukifanya. Kwa hilo gap Yanga bwana akalitumia vizuri. Na tunaelewa, ujue hii issue wanawake, wadau wa soka wanawake ni kama mimi na wengine washalipigia kelele miaka nenda rudi. Lakini wa kwanza kusikia imekuwa Yanga. Sikio lake limesikia da. Ndugu zao wenyewe hajasikia mpaka sasa hivi.
Kwa sababu wale Simba hata mechi ya kirafiki hawakucheza Simba Queens.
No, okay.
Kwa sababu hata kambini ilikuwa bado hawajaingia mpaka leo hii ninavyozungumza, Simba Queens hawajaingia kambini.
Jingie.
Yanga anakaribia mwezi hapo kambini, Yanga Princess. Ndio maana leo mechi ya kirafiki wamecheza na Mashujaa ambayo imemalizika kwa suluhu.
Na squad yao ulivyoiona? Kwa kuwa unafuatilia soka la wanawake.
Of course. Yeah, miongoni mwa misimu ambayo Yanga wanaenda kuleta ushindani wa maana kwenye ligi ya wanawake ni msimu huu. Yaani JKT Queens na Simba Queens wajiandae kupata ushindani. Unajua kuna misimu kadhaa katikati hapa walikuwa ni wao tu wanashindana wawili kwenye ubingwa. Lakini msimu huu Yanga Africans anakuja kuleta upinzani. Nakumbuka hii timu ambayo ipo sasa ya Yanga, dirisha dogo kuna maboresho ambayo yalifanyika plus na wala dirisha kubwa ndio akaifanya timu iwe shindani. Mpaka msimu unaisha hapa walishindana sana, walifunga wote wakubwa, walimfunga JKT kwenye Samia Super Cup, wakaja akamfunga Simba Queens kwenye mechi ya PM ya mzunguko wa pili wa ligi. Kwa hiyo ile line ambayo walikuwa na mzunguko wa pili nategemea ndio Tanzania sasa hizi. Pia kuna maongezo ambayo wameyafanya kwenye dirisha kubwa. Kwa wako na timu ya ushindani. Ugonjwa wao mkubwa walikuwa wanaacha wachezaji wengi sana msimu ukiisha. Nikuta thank you 7, thank you 8, wanaingia nane wengine. Kwa kila mwaka walikuwa ni kujenga timu tu. Lakini msimu huu nyota wengi walioperform msimu uliopita wapo kwenye kikosi. Mpaka muda huu mtu pekee ambaye ameondoka kwenye kikosi cha Yanga ambaye msimu uliopita alikuwa na kiwango kizuri ni Neema Paul ambaye alifunga bao 12, alikuwa top scorer timu kwenye michezo ya ligi. Sijamuona kwenye kikosi na taarifa hizo anaondoka. Lakini waliosalia wakina Jeni, wakina Algesh Kalisa, wakina Irene Kisisa wote wapo kwenye timu plus kocha mkuu Edna Lema. Kwa hiyo msimu huu wanakuja kushindana kweli kweli. Wana timu nzuri kusema kweli. Yes.
Okay, wameamua kuwekeza kwa Yanga.
Yeah, lakini moja kitu ambacho kwangu mimi kimenishangaza ni kuhusu jezi
Kutoka Kwa Yanga mashabiki.
kwa Yanga, kwa mashabiki. Jezi mpya chache. Nilikuwa na clip ya msimu uliopita ya wao wenyewe Yanga. Inafananisha wao wenyewe, tuachana na tamasha la Simba, wao wenyewe msimu uliopita walivaa jezi mpya 90% uwanjani. Lakini leo hii sehemu nyingi sana jezi za zamani.
Na kunaweza kuwa kuna excuse yoyote tangu wametangaza jezi uzinduzi wao mpaka zinauzwa kwamba leo bwana sisi tumeshindwa kupata jezi kwa wakati 1 2 3.
Hapana, kwa sababu Yanga tukijumlisha, kwa sababu Simba na Yanga walitofautiana wiki moja, Yanga ndio alitangulia kutambulisha jezi. Baada ya wiki kupita ndio waje akatambulisha Simba.
Lakini Simba kwenye tamasha lao tuseme ni asilimia hizo za karibu 90 unazozungumzia walikuwa na jezi za msimu mpya.
Of course mpya kabisa.
Maanake wamesupport team kiuchumi.
Kabisa kabisa. Lakini kwa Yanga leo kuna eneo ambalo wameweza kudisappoint kwa viongozi wao.
Shida inakuwa ni wapi kwa tafiti yako wewe?
Sijaelewa kwa sababu gani, na nimejaribu kufanya tafiti ndogo hata madukani wafanyabiashara wanasema mzigo hautoki. Kwa nini hawanunui? Hilo bado sijalijua.
Shida ni bei kwamba ipo juu ama shida ni nini?
Sidhani kama ni, siamini kwenye bei kwa sababu jezi hadi 50,000 walikuwa wananunua. Sasa hii 45,000 kweli washindi. Kwa nini kuipungua?
Kwa hiyo hata ukienda kwa wanaouza hizo jezi wafanya biashara, mzigo hautoki.
Yeah. Yeah. Kwa sababu jezi za Simba zilivyotambulishwa tu, jezi nyekundu baada ya siku mbili ilikuwa adimu sokoni.
Ya tetesi nikasikia kwamba jezi bwana mtaani hazipo.
Hazipo, ikapanda mpaka bei kutoka 400 mpaka 60.
Kisa uchache wake ule wa adimu.
Wadimu uchache hadi mwishoni mwishoni huko ndo zikaja zikaletwa nyingine.
Kwa kuwa ni adimu.
Kwa hiyo kuna eneo ambalo umeweza kudisappoint. Unajua shabiki sio mwajiriwa wa timu hii, kitu nakirudia siku zote. Shabiki wewe ni mmiliki wa timu. Ukishakuwa mmiliki, maana yake unatakiwa uwekeze kwenye timu ili upate furaha au upate faida. Faida ya kuwekeza kwenye timu kwa shabiki ni furaha ya kushinda timu, ya kushinda makombe na mechi uwanjani. Kwa hiyo uwekezaji wako unawekeza vipi? Ni kwenye kusupport hivi vitu ambavyo klabu inavifanya, kununua hizi merchandise kama jezi na vitu vingine, kulipa ada wanachama na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa kama mashabiki hamununui jezi, maana yake wewe huwekezi kwenye timu, wewe unataka wewe mwajiriwa upewe jezi, ulipe mshahara kama mwajiri, lakini sio hivyo. Kwa hiyo kuna eneo ambalo Yanga wamerudi nyuma kidogo, mashabiki, kuna eneo la kuweza kuboresha hapo kwenye mauzo ya jezi. Lakini tukio zima, mambo mengine saa hizi pia naona msanii mkuu anaingia Zuchu, kuna eneo ambalo kwa kiasi kubwa wamefanya vizuri.